Right now nimeweza kupata mgeni wangu Lydiahwanjiru. Lydia, karibu sana kwenye ILIKUAJE.
Asante sana.
Ehe, unapendeza kwanza.
Asante.
Hii ni interview umeifanyia Facebook TV ama kuna mahali unaenda ama kuna mahali umetoka?
Mungu anaweza nionekania. Tunakaa tukiwa ready, tayari.
Lydia ni content creator, very big on Instagram, na content yako iko kwa, yes, kwa mahusiano, hususan ukilenga young single girls ambao wanakwenda kwa maboyfriends kupika, kuosha nguo, kuosha vyombo, yani kufanya house chores.
Relationship. Yeah.
Utaki kusikia hiyo story. What has been your experience?
Tough, imekuwa ngumu, unakuwa wife kwa girlfriend level, unajitolea, unajikakamua, unajitoa kimsanga, kimwili, kiroho.
Unajitolea
Kiswahili, kimsanga.
kimsanga.
Na unaachwa mataani.
Yeah.
So ukiwa girlfriend, be a girlfriend. Ukiwa bibi, ikifika hapo fanya majukumu.
Okay. So experience yako imekuwaje? Because of course huwezi kufanya hiyo content with so much passion like that. I'm like, this chick, kwani alipitia nini?
Nimekuwa bibi kwa boyfriend on a girlfriend level.
Oh wow, really? Oh, umekuwa bibi kwa boyfriend. Okay. Ulikuwa unaamka?
Unaamka unamtayarisha kwenda kazi kwanza.
Mliishi pamoja kwa muda gani?
Yes. No, mimi nimeishi na yes, sijui najichomea. Nimeishi na wanaume wawili. So nikakuwa bibi zao. Unaamka unatayarisha mtu aende kazi.
Uhusiano wa kwanza ulikuwa kwa muda gani?
With 8 months and above. The first one ilikuwa 8 months, the other one ilikuwa close to 2 years.
Wow.
Imagine.
Which one hurt the most?
The 2 years one, juu nilikutana na baba wa character development.
Okay. We? So wewe kama Lydia ulikuwa unaamka.
Akanifanyia ile kitu. Unamtayarisha kwenda kazi, unampikia breakfast, unampigia pasi. Maanake ule mmoja alikuwa ofisi. So lazima aende na suti. Unapiga pasi, shati lazima ikiguza inzi, inzi anakatika. So spot on. Alafu unaosha nyumba, anakuacha hapo unaosha nyumba. And then afanye hata shopping. Wewe bado ndio financially una support shopping, kununua chakula, partially kulipa rent. Bado narudi jioni apate chakula ama kupitia kazini. So that time nilikuwa nafanya kazi kwa hoteli, nilikuwa a waitress.
Okay.
So angejua akienda nyumbani, so angetokea nyumbani, angetokea kazini before mimi. So anapitia kwenye nilikuwa nafanya kazi, akule kale kasamosa kajioni, ka snack, ka chai, ka kahawa, aniachie hiyo bill. Nitalipa. Na nimpatie pesa ya akienda akinunuanga sapa. Maanake sasa akili yake ilimwambia ati mimi niko na pesa kumliko, maanake napata nini? Tips. So unajua kwa restaurant kuna zile 100 hapa 100 pale.
Okay. Yes. Yeah.
So si bado lazima umsupport kifinancially, ampea cha pesa aende anunue sapa, ukute alinunua kaeka hapo, ukuje upike.
Unafika kwa nyumba saa ngapi saa hiyo?
Sasa hiyo saa 3.
Usiku.
Juu shift inaisha maybe hapo 8:30 saa 3. So unafika saa 3:30 hapo. Umjue kazi ya waitress mwenye amefanya anaweza kuambia unasimama 8 to 9 hours on your feet.
My God, umefika umechoka.
Umechoka mwili yote. Na unasikia ule amka tena saa ngapi kumtayarisha. So unafika pale, ndio umpikie sapa, utengeneze nyumba hapa pale.
Na ujue ni nyama ichemshwe kitambo ichemke, si hata ulikuwa unalala.
Masufuria kama 3 hapo.
Mboga, nyama na sima.
Akule apate nguvu akukule. Kumalizia siku.
Tuchunge lugha.
Sawa.
Bado ni mapema. Samahani msikilizaji, on behalf of my guest.
Poleni. So unachoka
Na shughuli hii ilienda for how long mpaka ukaona tu kwamba hey, I cannot be doing this. You're the financer. Yani wewe ndio kila kitu kwa mahusiano. The guy hajitolei. Why did you let that happen?
because unajua society imetuwekea kwa kichwa, like unafaa kusupport mwanaume, kumwonyesha wewe ni wife material, una go 50-50 na yeye, wewe ndio support yake. Sasa nyako chini wewe unamuinua ama una cover up. So unajitolea vyovyote unaweza.
Did you feel loved by him?
Yes, at the moment, at that time nilikuwa juu, unajua, wacha nikwambie, unaona mwanaume ukisha mprovidea, as a woman when you provide for a man, hata kulove bomb, Asa naye anakuprovidea naye kenye anaweza, ambacho ni nini?
Yeah.
Mapenzi. Yani mdomo tu ile, "Baby, I love you, nataka unajua tuko na maisha mimi na wewe, wewe ndio mama ya watoto," unasikia vizuri. But sasa baadaye ukirealize, ah, huyu mtu ananitumia and the worth na the love ananipea sio worth na kenye mi nampa. So that's when you realize it's not genuine love. So that time wewe unajua hiyo ni love and you feel so good because anakuita hata queen mbele ya watu, anakutreat kama queen. Munaenda out, anaoda, wewe unampitishia kadi huku chini ya meza, unampitishia pesa, analipa. So unafanya yote kumsupport.
Alikuwa anapeleka wapi pesa yake? Juu kama anaamka asubuhi anapigiwa nguo pasi, anavaa suti, meaning of course akona income. So yeye alikuwa anapeleka wapi do yake?
Ujua hizi suti alinunua akifanya kazi kule Qatar, sijui ni Qatar ama ni wapi, hizi United countries.
Yes.
So I think kazi yenye alikuwa amekuja kufanya huku Kenya sio ile, si as high as yenye alikuwa anafanya. So already alikuwa amenunua masuti sana huko nje. So hizi suti ni kitu alikuwa tunayo, but alikuwa na pesa kwa sababu nimpata akilipa bills zake, si ndio? But kumbe pesa zake zilikuwa zinaenda kwa wasichana wengine.
Oh, no.
Because yeah, how I found out now he's cheating on me ndo tuachane.
Yeah.
Alikuwa so every other weekend.
I'm so sorry.
It's okay. It's okay. Every other weekend alikuwa ananiambia ana travel kumuona mamake. Mamake anaishi Nakuru, si tunaishi Nairobi. So after every other weekend lazima aende nini Nakuru. So ananiambia, "Oh, nimemfanyia mam shopping," sijui alikuwa sister yake mdogo. "Oh, sister yangu mdogo alikuwa na school fees balance. Oh, sijui mamangu alikuwa na balance ya stima." So unajua atakuja tu na reason kuonyeshana ameenda home amecover some bills, kukuonyesha huko kuna shida. So na wewe unajaribu kumcover nini his side. Kumbe hizi weekends anaenda kwa nyumba za wasichana wengine hii Nairobi tu. So one time nikamtafuta. Nilikuwa namtafuta, maji niliacha, nilienda kazi nikaacha maji ya jikoni tap on.
Yeah.
So nikapata maji imejaa kwa nyumba na ni saa 3. So nilikuwa nataka nisaidie namba ya caretaker, anisaidie kama anaweza pata mtu anaweza toa maji nini kwa nyumba kunisaidia.
Yes. Yeah.
So simpati kwa simu. Nikasema, ah, si ako home kwa mamake, na nilikuwa na namba ya mamake juu alikuwa ashani introduce. Si nikapigia mamake kumwambia, "Ah, sasa mama, nipe niongee na fulani, kuna kitu nataka nisaidie." Na akaniambia, "Ah, kwani ako wapi?"
We?
That's when I realized, oh, hayuko. Ah, na last weekend but once alikuja? Hapana. So that's when tukaongea na mamake nika realize kumbe haendangi nyumbani. The last time mamake alikuwa amemuona it's like 3 months ago tukiwa na yeye hiyo Nakuru.
We?
So ni umngojee umuulize nini nini, nipe simu.
So ukiondoka Friday anakuja lini?
Alikuwa anaondoka Saturday asubuhi nikimtayarisha kwenda kazi, alikuwa anaenda half day. So na alikuwa anaenda a bit later in the day, but aende ile 6, atoke 6 kwa nyumba. Saturday alikuwa anatoka around saa 2.
Okay.
So anaenda kama amepack bag, juu anatoka kazi saa 6 ama saa 7, aende baada ya kurudi nyumbani, si anaenda job akiendanga kwa mama yake.
Okay. Yeah.
So alikuwa anatoka asubuhi, Saturday asubuhi, anarudi Monday jioni. Juu sasa ilikuwa ati ni kutoka Nakuru asubuhi mapema na kuja kama ameingia kazi juu ni CBD town. So akuja kama ameingia kazi Monday and then tutaonana nini? Monday usiku nikitoka kazi tutapatana nyumbani na mpenzi wangu. Ametoka kuona mama yake. So hiyo ikaisha hivyo, nikarealize, oh, nikamwitisha simu ndo aku ame delete messages, nikarealize kumbe hata ako na two other girls kwenye naendanga kwao manyumba zao.
We?
Mi kuwauliza akasema ye mbona, nikamwauliza na mbona, nikachat nao, nikawauliza na mnadhani mbona nyinyi mkujangi kwake? Juu hakuna sana wanakuja kwa hiyo nyumba yenye tunaishi naye. So alikuwa amewaambia anaishi na dadake mdogo ako KU University, ako campus.
Yeah.
So wao hawezi kuja kwake, manake nini? Anaishi na dadake. Dadake mimi hapa.
Okay. Sister. We?
Sister to my boyfriend.
Nakwambia.
So ikaisha hivyo, we broke up. Niliamka nikapack vitu zangu kamwacha, hata mamake akanisupport. Because kumbe hata ile support financial alikuwa ananiambia na support mamake, hakukuwa na hiyo support, kumbe ni uongo.
Yeah.
Mamake aliniambia hata venye alikuwa anafanya kazi, alifanya kazi ati sijui ni Qatar ama ni wapi. Alifanya for 5 years. Hakuwa iletea mamake hata handkerchief.
Oh.
Handkerchief ni mbao 20 bob.
Yeah.
Hakuwa iletea mama yake. Mama yake hawezi kuonyesha kitu hivi.
Mtoto wake amemnunulia.
Alimletea.
And the guy used to be a baby, he was a baby daddy. Na kwa support mtoto wake hadi.
Baby daddy to who?
Alikuwa sasa alitoka Qatar, alishikana na msichana tena, hiyo kuoana hii ya boyfriend girlfriend, waka move in together, msichana akashika mimba.
Ulikuwa unajua hii yote ama ulikuwa okay?
I knew, I knew.
Were you encouraging him to support his child?
In fact, he was sending money, but apparently hakuwa anatuma pesa kule kwenye mi najua. Alikuwa anatumia girlfriend. So anaonyesha tu M-Pesa, oh, nimemtumia. Because kama kuna kitu I advocate for, if a man does not support your child, just know that man anakudanganya, kwa sababu we, kama we asupport mtoto wake, wewe ni nani mtu akwambia anakupenda, anakutakia mazuri kwa maisha, kama mtoto wake hana hiyo worth?
Kweli.
We ni nani akuweke worth yenye iko juu kuliko damu yake yenyewe?
Yeah. Yeah, kweli.
So I always advocate for that before mambo hii yote ya social media and everything. So ndio baadaye hata mamake akaniambia, oh, asupportingi mtoto, alikudanganya. Huu mtoto hata ni mimi saa zingine mamake akiwa mtoto akiwa mgonjwa, mamake ananipigia, ana mamake amtumia pesa. He doesn't. Akiulizwa anasema the lady anamtukanananga, anamuongelesha vibaya. So watu kutukanana, what does it have to do na we kutuma pesa ya hospitali ama ya chakula ama ya whatever? So
Na hizi karakta zake zote ulikuja kujua baada ya sasa kikaribia kuisha, ama you already saw the red flags?
mama after that phone call.
But you know, sometimes women, we can be in denial. The gut speaks to you, lakini unasema tu, ah, nitambadilisha, ama maybe I'm reading in too much, umeelewa? So signs zilikuwa, red flags zilikuwa, ama you are in denial?
Kulikuwa na red flags, manake tukienda mahali alikuwa anaambia watu yeye ni daktari.
Oh. Ehe.
Kuongea ukweli Massawe, hata leo hii mi siwezi kuambia huyu mtu alikuwa anafanya nini, kazi gani. Sijui kama alikuwa mara anasema ni PA wa mtu, mara ni personal driver, mara ni receptionist, mpaka leo hii sijawahi jua ni kazi gani alikuwa anafanya.
Na hujaenda kwa ofisi yake,
Like Sijawahi. Ukitaka kwenda, oh, sahi mdosi yako atakangi visitors from staff, so sikuje nini nini, and me, I'm not the one ama inaweza kuwa, but alikuwa sijui.
ama alikuwa afanye job?
Na hiyo kuamka yote mapema, si ulale basi.
Pengine rent wewe ndio ulikuwa unailipa na kuambia tuna cost share, maybe you are the one actually paying the full rent.
I moved in with this guy 2 months after dating. Aki usicheke.
Okay. Uliharakisha?
Mi anaharakishanga, like ni sahi speed governor nimeiweka. Sikuwa na speed governor, ni hey, twende twende.
Ukikutana na mtu
Ukiniambia tu I love you.
mbio ni ya Kipchoge.
Ay, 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 roho yangu inavunjika. So I moved in after 2 months with this guy.
Okay. Yeah.
So sikujipea time ya kumjua sana.
Yeah.
And then the guy, after tume move in, after a month or two ndio akaanza stories za rent.
Yeah.
When he realized napata tips. Juu mimi ningekuja nyumbani hata na 5000. Restaurant zina pesa. Ma waitress wana pesa. Ni vile kutumia juu unajua kesho utaenda bado upate. Walikuwa tunatumia vibaya. Saa hii nikiweza pata. Lakini siwezi rudi hapo.
Okay.
So after 2 months mtu ashaniambia nianze kumsupport kulipa rent 50-50. Kidogo kidogo ameniachia.
Rent ilikuwa kwa how much?
Ilikuwa bed sitter ilikuwa 8500.
We.
So ilikuwa, this is 26 2017.
So kaanza kulipa nusu.
Nusu kidogo after 2 months, 3 months, oh babe, sijui bill, sijui mama yangu nini, sijui anafaa kujengewa tank ya maji ushago, sijui sister yangu anaingia form 1. Kwanza sister yake aingie form 1, wewe ndio muadmit, nikalipa school fees, nikafanya shopping.
Hey.
Sister in law wewe, goals.
We.
You'd want me to be your sister. Mtu anakukula side zote, Massawe.
Oh dear.
In the name of I love you.
So heartbreak yako ilikuwaje? How did you handle that heartbreak?
It was bad. It was bad. Kwanza
Because I mean umejitolea, umempenda. Umenielewa? Siku hizi ngumu sana kupata.
nimesupport his family.
I know.
Mama yake nilikuwa nimemweka kwa payroll. Nikilipwa hivi mshahara 5000, 7000, 10,000. Amfanye shopping.
Please tell me, ulikuwa unatumia pia mama yako do?
Well, I don't have a mother, but kuna mwingine mwenye ako in charge of mtumia kama mamangu pia nilikuwa namtumia.
Okay.
So kwa payroll mpaka mama yake alikuwa anajua end month anapata kakitu.
Yeah. Daughter in law.
Heartbreak ilikuwa I felt so bad. I felt betrayed na hata hakujaribu ku apologize. Hata mamake ndio alikuwa ana apologize on his behalf. Because mamake ndiye aliniambia mambo mingi. Hata hiyo story ya baby mama venye wanadeal yeye na baby mama.
Yeah. Yeah.
Mamake ndiye aliniambia yote. So alikuwa anadhani ati venye mimi tumeshikana na yeye amechange, amesettle, ame calm down, ameacha matabia mingi hivyo. So alidhani amechange.
We alimcurse, by the way, the mother cursed him.
Oh.
Alimwambia, "Inyu boma yangu, kwa gate yangu isiingia msichana mwingine kama si Lydia." So apparently the guy alikuwa amepeleka wasichana wengi sana kwao.
We.
So mamake ilifika mahali hata yeye anasema, "Kwangu sasa si public toilet. Sitaki msichana mwingine." Wewe ukioa
Na nafikiri ni njia yake moja ya kumwonyesha mwanamke kama nimekutambulisha nyumbani, basi this is serious.
Lakini ametambulisha wangapi? Ndio maana naambianga wasichana kupelekwa nyumbani doesn't matter.
Really?
Haimati Massawe. Mtu kupeleka siku hizi kwanza hata wao mama mother in law wamekuwa wakora. Siku hizi mother in law hata anakuchagulia bibi akwambia, "Hapana, achana na huyu, chukua huyu, huyu ndio atakupea pesa, huyu atakusupport, huyu atakusaidia kujenga." So kupelekwa nyumbani, ah ah, yeye isikushtue.
We?
Atafanya tu kama mtu ni mbaya ni mbaya.
So are you dating currently?
I'm not married.
Okay. Kilikuramba.
I am not married.
Eh.
Mimi nilisema until I'm married, that's when I will claim someone.
Okay.
Until I'm officially married. Si married ya kumove in.
But is that fair to your next partner? Because ina maana kwamba uja heal, so maybe you're not giving your relationship your all because of your past experiences. Ama?
In what way? Kutomclaim.
Because if you're with someone, you're with someone. Unasema tu kwamba yeah, I'm dating someone and my experience is different. Yeah?
What I'm saying, siwezi kaa hapa niseme, "Oh, this is my boyfriend, I'm dating this person." No. What kenye nilisema kwanzia my experience now and everything, what I know is that a boyfriend, Massawe, ushaisikia mwanaume ana date, wacha kuoa, amedate, anaenda akiambia, oh, kila mtu, "Oh, niko na girlfriend"?
Why?
Men don't they don't recognize you as a girlfriend. They recognize you the moment you are a wife.
Really?
Because bado ako kwa soko anatafuta bibi. Ataenda akiambia kila mtu, "Niko na girlfriend, niko na girlfriend, niko na girlfriend." Ni moja moja, but men rarely recognize you as the girlfriend unless wako in a common way penye anajua, ah, Massawe ananijua mimi na huyu.
Okay.
So
How different is your relationship currently? Now, your past experiences?
one, it's slow.
Mm-hmm.
Sijai kuwa slow kwa relationship. Sijai take my time to just date.
Mm. Yeah. Which I think is a good thing.
It's a very good thing.
Yeah, yeah.
That's when unafungua macho, unamstudy mtu na una haraka ya kumake decisions za lifetime commitment.
Mm. Mm-hmm. Yeah, yeah. Mm-hmm.
Which one thing, it's slow. Number two, ninaongea.
Mm-hmm.
Nikiona kitu, unajua kitambo unaona tu red flags. Mtu anajiita daktari, haumuulizi mbona unaambianga watu we ni daktari?
Mm.
You want to know why mbona mtu anajiita daktari na kila mtu anadhani yeye ni daktari literally.
Mm. Yeah. Yeah.
So right now you ask someone, wakifanya kitu unamuuliza, akisema kitu unamuuliza, and you question, am I your girlfriend girlfriend ama uko hapa ni friends with benefits? Siku hizi ziko, si ndio?
Ndio.
Ziko za kupass time, ziko za mabesti besti. Lazima you define your relationship. So I'm learning to speak and question a lot as naenda pole pole nikisoma mtu.
Mm-hmm.
That's what's different with my current relationship.
Unaosha nguo?
Siwezi. Kama yangu mwenyewe siwezi osha. Siwezi. Ai, mi sio Mrs. Washington. Hata kwa nguo zangu mwenyewe.
Eh.
Mi si Mrs. Washington.
Nyumba unaosha?
Hapana, yangu.
Ah, ya boyfriend.
Mi hata kuenda kwa nyumba ya mtu, ai.
Manake content yako nyingi unasema another Saturday morning where you're preparing to go.
Wakumbushe. Masaja nikwambia watu lazima wakumbushe.
Eh.
Lazima wakumbushe.
Eh.
Unaenda unajibwaga kwa bafu, mtu maisha yake ija stop.
Mm.
Anakuacha hapo na hizo manguo na hizo maduvet. Juzi niliambiwa siku kuna mwenye aliosha carpet.
Mm.
Unajibwaga na sasa mtu ameenda na marafiki zake ku have a good time weekend.
Mm. Mm-hmm.
Na huko hapo ati my husband, my husband, my husband. Na ukichomeka hiyo jikoni ataweza kupeleka hospitali kama hata 500 hawezi andika hapo mama fua, create job opportunities.
Yeah?
Ataweza kupeleka hospitali?
Okay.
Hapana.
I tell you. Hii leo nayo ni kali. Nitakuwa nakupatia fursa ya kuweza kuuliza maswali. Watu wengi wameweza kucomment sana by the way.
Oh.
Ben Orenge anasema wa Massawe, nawezaje pata mmoja kama huyo? Wife material kabisa. That dude is a loser. I know where he is and I regret sana. You may not know the value of what you had until you lose it. Thanks for the show. Kindly drop me ngende nawe. Okay, baby Soja na kuona tuko pamoja. We Massawe. Yaani bado kuna mademu wazuri hii town. Okay? Aje Massawe, si unipe huyo demu.
Akuje DM.
Asonge.
Atume application.
Ati Masawe, si ujenge huyo madam na namba yangu. Mwambie ni follow mazee hapo Facebook. Na ametoa jina yake. Anaitwa Mes D Wanja. Ehe. My God, this is too much for a girlfriend to do for her boyfriend. I disagree fully. John Simiyu, deep, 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 deep. Your story is so touching. Safi, niko naye Lydiahwanjiru. Story yako bwana. So unajua umetoa example moja ya uhusiano ambao ulikuwa umeweza kujitolea kabisa. Alafu kulikuwa na ule uhusiano wa pili. Tukifupisha tu kwa sababu ya muda. Experience yako ilikuwaje? Was it better now that unajua yale ambayo uliweza kupitia? Ulikuwa walk this time round ama ilikuwaje?
Hiyo experience ndo ilinisaidia nikakuwa motivational speaker. Juu hiyo niligraduate.
Ha.
Unajua kuna zile mitihani ukiwa shule, mitihani, CATs, midterm nini.
Yeah.
Sasa hii ilikuwa ni kugraduate. Ni ile project unapewango ndo una graduate.
We?
So hiyo niligraduate na character development of the year in Nairobi men. Because there was so much cheating. Sasa hii ilikuwa na too much cheating, lies and deceit na manipulations.
Yeah.
Eh? Mtu ukienda kumuuliza kitu anakwambia, "I don't like the way you're talking to me." Sasa umepata mtu ana cheat. Unataka kujua huu nani nini? I don't use that tone on me. Don't use those words on me. Sijui you don't know the right time to ask a question. Yani anaanza kuleta vitu zingine ku overshadow the real situation. Hapo ndio niliface a narcissist. Wale wengine ni cheaters wa kawaida, huyu alikuwa narcissist. So there was so many mental traumas, kulikuwa na abuse ya verbal abuse, emotional abuse, manipulation, gaslighting. Hey, it was tough. Hiyo naye nilivumilia. Unaona ile ingine nilitoka, nilirealize kuna cheating na nikatoka. Hata siku spend more than 24 hours.
Okay.
Hii ingine after like 5 months of dating, na unasikia tulidate for 2 years. Already nilikuwa nimeanza kudeal na situations za cheating. But ile unasema, maybe nivumilie this time round, si saa kila saa tu kuna ka cheating hapa unatoka. Nobody is perfect na maybe mtu amekosea tu once. So unasamehea. What happens again after a few weeks? Another one. Another few months, another situation. So ndo eventually una realize, tuka break up hata for like 3 months. After 2 months, after 2 years tuli break up.
Na bado ulimove in na yeye?
After 3 months nilimove in, niliacha nyumba yangu ikuwa fully furnished. Masawe, nyumba fully furnished. Nikaenda kwa kabed sita tukajisqueeze hapo, mapenzi wewe. Yeah. Nikaacha nyumba yangu, but tulikuwa nafanya naye kazi. So unajua the worst thing that can happen, ndio maana siwezi advise mtu kudate na mtu anafanya naye kazi.
Okay.
Mumeargue nyumbani, mmegombana nyumbani. And then this person unaanza kumuona the whole day. And then ni wale watu si anajua hamuyuko sawa, mko na some disagreement between you, so hiyo siku hamuongeleshani, mna avoidiana. That's when he will be all over the staff, other friends, other fellow staff, wale marafiki zake wa college, mademu wenye hajaiacha kabisa completely. Hiyo siku ndio wanakuja kuvisit kwa restaurant, unaomba wa serve, eh? Yani sasa ni mtu yani anakuongeza kidonda juu ya kidonda.
We?
So hiyo situation hiyo ilikuwa traumatic because niliinvolve hata familia yangu, iliinvolve marafiki zake, iliinvolve familia yake, because pia tulikuwa bado nilikuwa nimeintroduce. And that's why mimi nasema hiyo introduction ya familia na kwa wazazi haina maana siku hizi. Because ile ya kwanza nilikuwa nimeintroduciwa, hii pia ya pili nilikuwa nimeintroduciwa. But that it doesn't mean ati mtu character yake itabadilika just because
Amekutambulisha kwa familia.
hakuna.
Okay. So uko mkali sana na you've been very consistent in terms of content yako pale kwenye social media and una bash mademu ujipatia roles za wives.
Juu spendi juu I've been there, I know how it feels. And sio mi peke yangu, wasichana wengi wamekuwa kwa hiyo situation ya kujifanya bibi. Unaenda pale weekend, badala uende wewe na marafiki zako, girlfriends night, muende out, muende ka vacation, ka staycation, hata ukae kwa hapo peke yako kwa nyumba, ka glass ka wine pale ka unatumianga, watch Netflix and chill, pumzika, ni weekend. People rest on weekends, is their off day. Wewe umeshajipa kazi ya kukua hiyo off day yako, ndio unaenda kufua manguo, unapika, unaacha umerestock fridge, Na watu, do you know sometimes Masawe unaenda kuvisit hao maboyfriend, mtu anakuambia unafika hapa nje na umeona rafiki yangu fulani ana disappear whole night. Kwa hivyo imaanishi wewe presence yako kwa nyumba yake inamzuia yeye maisha yake kuendelea. If he wanted to go out with his friends, he will go out. If he wanted to go to some other lady's house, bado ataenda. Wewe ukiwa pale ukijipia girlfriend role, no, wife roles on a girlfriend level.
Okay.
So that's why I'm so vocal about it, because mara ngapi hai work out? At the end of the day ulifanya hizo vitu zote na relationship imeisha. So why we not wait until you are a wife, you start doing these roles, if at all you want to, how unataka kuzifanya.
Yeah.
Na wengine unakuta kwake ameandika mama fua, anakujenga weekly kumfulia nguo, kumwoshea nyumba, lakini yeye anaenda kufuliana na mkono zake hadi sasa. The math is not mathing.
I know, right?
Yo mapenzi hata si nini, that's very bad type of love.
Okay. But is it that you don't love yourself enough to know how you want to be treated by a man? Ama what's this?
No, it's not like women don't love themselves enough. It's just you are thinking by you doing the washing, the cleaning, the cooking, inamfanya akuone we wife, akuwife, like akupe hiyo mamlaka ya huyu ni bibi yangu. You know, kitambo Masawe, madem wasichana wanaambiwangu hata na wazazi, mwanamke ni kupika, mwanamke ni kufua, mwanamke ni kutunza boma, mwanamke ni ABC, mambo tu za nyumbani, usafi, upishi. So tumeleta hiyo into the dating scene. So akili yako inakwambia, so nikimpikia, nikimuoshea, nikimfanyia hivi, nikimvumilia, nikimsamehea, that's when you are going to build, that's how you are going to build a home. But at the end of the day, it doesn't turn out like that. Una end up you may lose yourself physically, emotionally, umechoka hata.
Yeah.
So it's not like women don't love themselves. It's just that wanataka kujieka out there hoping that the relationship will work out into a marriage situation. Ni hivyo tu.
Okay. Masawe mazee, hata mimi nilishawahi kuwa na dem ka huyo, nilimpatia everything but at last akani dump, but niliamua nikajua enyewe kuku handsome ni poa tena mbaya. Dem atadhani uko na form kibao. Salimia huyo dada, muulize kama anaweza kuwa wangu. Joseph Eric ako engaged otherwise. Wachana na yeye please. Yeah? Aki masha eh? Ati naomba unitumie namba ya huyo dem, mimi sitamdanganya, mimi ni Mkristo.
Hao ndio wabaya, hao ndio worst. Hata afadhali mlevi. Wakristo afadhali walevi.
Ulishakutana na Mkristo? Eh?
Hey, wale wa kanisa wako na cheo.
Alafu na umekapitia?
Si ule wa kwanza. Ule wa kwanza.
Oh, okay.
Oh my God, the guy could fast for a whole week. Ile fasting and praying, akuli.
Fasting and praying.
Anakula tu supper peke yake. The whole week amefast, hata maji, wacha ni unajua kuna dry fasting sijui na wet fasting.
Yes.
Ule alikuwa na fast.
Esther fast.
Those are worse. Ah, afadhali mlevi mwenzangu tuwe tuka have fun. Ai. Hey. Ah.
Hutaki hiyo maneno.
Okay, aki hapana.
Okay.
Even ask a lot of ladies. Mtu amekipitia na hawa church guys.
Okay. Ulichukua muda gani before your next relationship? Did you heal?
Yes, I stayed single for like 7 months.
Okay.
Najipanga time ya kuheal.
Okay.
Ni ile ikianza inaanza na bila speed governor.
Okay. Unasonga.
Inasonga kuosonga.
Okay. So ni kitu gani utakiwi kufanya if you're a girlfriend?
Kwa girlfriend unakuwa girlfriend. Wewe ni baby girl treatment, wewe ni kupelekwa out, vacations, nini. And mambo ya kusupport ya 50-50 ukiwa girlfriend, mambo ya kwenda kwa wenyewe kufua, Kama uendi ku Netflix and chill, ile mambo tunajua nini inafanyikanga kwa Netflix and chill, na you willingly want that, enda Netflix and chill. Mambo ya kwenda kufua, kufanya kazi kwa boma ya wenyewe ni kierere. Wewe unafaa kuwa mgeni. Sasa hii masaa ukuja kwangu, wewe ni mgeni ama wewe ni mwenyeji?
Mi ni mgeni.
Unaketi na kuserve maji na kuserve chakula na kuonyesha choo hapa, kitanda iko hapa.
Yes. Yes.
Onyeshwa, relax, tulia. Ikifika pale pengine sasa pa marriage, fanya sasa umekuwa mwenyeji, wewe ndio mwenye boma. So ukienda ukikuwa girlfriend ni kurelax na take time. Mtu alafu tu red flags, mtu akikuonyesha barabara zingine zigzag, mambo alikuambia jana alikuwa Kitengela kidogo kidogo, unamuuliza leo anakuambia ni Westlands, jua hapo umechezwa.
Yeah? Kaa macho.
Na red flags zikipita, wacha kuita burgundy, sijui maroon.
Yeah. Metin anasema Masawe ni kujitolea. Hata mimi niliwahi toa boyfriend ushago, nikamkalisha na provide everything hadi credit na buy, kumbe anapigia mademu mwingine. I will never trust a man in the name of love. We na ziko SMS mingi, watu wameonyeshwa maneno huku nje. Hii story ilifanya I burnt everything of him. Yani unafanyia mtu everything, at the end of the day anakucheza mbaya. We pole sana jamani. SMS ni nyingi na muda uniruhusu kuendelea kufanya mazungumzo haya. Maneno yako ya mwisho, Lydia, ungependa kusema nini?
Ningependa kusema kama wewe ni girlfriend, kuwa girlfriend. Kama wewe ni boyfriend, kuwa boyfriend. If at all unampenda mtu kama mwanaume, the reason why mapenzi imekuwa ngumu kuhandle ni kwa sababu mtu amekwambia, "Oh, nakutaka." Saa zingine mtu anataka ile mahusiano ya intimacy, lakini anakuja na barabara ya relationship na barabara ya long term. Wacha kudanganya mtu wa msichana wa mtu. Kama umtaki kuongea ukweli zaidi ya uhusiano ya intimacy, maybe unajua siku hizi kuna hata wasichana wanataka tu intimacy, pia hawataki relationship. So sema kenye wewe unataka, na kama ni relationship, kuwa kwa relationship. Kama ni uhusiano ingine, kuwa kwa hiyo uhusiano. Na pia wasichana, let's learn to open our eyes kuangalia red flag. Hii mambo ya kupea mtu so many chances, kumsamehea, kudhani wewe utamchange kwa sababu manake sijui wewe ndio umebeba siku hizi damu ya Yesu, unaenda ukitakasanga mtu atachange. Hakuna kuchange. Mtu atachange akitaka kuchange. Kama mamake mwenyewe alishindwa kumchange, unakuta mtu ni mlevi Masawe. Unasema, "Oh, tukishikana na yeye ati maybe ataacha ulevi, ataacha kuendanga out kila saa, kuwaste pesa." Wasichana, kitakuramba my friend, kitakuramba.
Okay.
Yeah.
Swali la mwisho msaidie kumjibu. Masawe msho, pia mimi niko kwa situation kama hiyo. Boy wangu alikuwa hataki nifue nguo na pia nisipike, ati ananitishia nikienda out napata amepika. Okay, is it a red flag? Niende ama nisiende, nisiquit?
Kama mwanaume anafanya, kwani hataki baby girl treatment? Ni girlfriend.
So unajua akienda out anamtishia, so anapata kama nilishapika.
Anamtishia asiende out. Kama nani?
I know, right?
You are supposed to inform, not to ask for permission. Mwambie mwenzako, "Hi, kesho naenda out na marafiki zangu, nitakuwa mahali fulani, nitatoka saa fulani. Kama unataka to meet, maybe unaweza nikujia ama nitakuja." Hii mambo ya permission, kwani ni jela? Mamako mwenyewe sasa ukitaka kwenda mahali unampigia simu kumwomba ruhusa. Umekuwa mtu mzima, uko na freedom of choices. Kama unataka kwenda utaenda out, inform. Si ati unaenda pia kisirisiri. Ndio ikuwe ni kama ni genuinely unaenda out na marafiki zako.
Yeah.
Ni mwambie tu, "Niko out, niko mahali fulani, nitatoka saa fulani, nikitoka nitakuambia." Basi, ruhusa inatokea wapi? Na mbona akasirike mimi kwenda out? Hai, kwani ni jela?
Asianze kucontrol mapema.
Hapana. Hiyo ni control. Na hata the moment umemwonyesha anaweza kucontrol hivyo, basi hiyo control itaingia hadi kwa marriage. Utaambiwa hataki kuona wewe na huyo rafiki yako, hataki kuona ukiendanga mahali fulani na marafiki zako. Una separate from society, ndio anaku abuse proper. Hauna mtu wa kuongelesha.
Okay. How old are you?
30.
Too mature. Umekipitia kweli.
Kimeniramba.
Mpaka umekuwa na wisdom.
Kimeniramba experience yangu kimeniramba.
Yeah.
Wanifollow pale kwa social media. I air all these stories all the time. YouTube channel stories zangu zimejaa huko.
Okay. You're trying to save another girl.
Yes, because relationship hazifai kwa.
Okay.
Tunapenda mapenzi Masai. Kila mtu anapenda kupendwa na we have so much love to offer.
Love is a beautiful thing. So true.
Lakini hatutaki kufika pale penye inafika ni kama unajua love is the greatest commandment from the Bible.
It's true.
Na inafaa kupeanwa. Lakini venye ikiendelea, venye kunaendelea, itakuwa covered up na bitterness na watu, unaona watu wanauana juu ya mapenzi, and it's not nice to ati wewe maisha yako inaisha juu ya mapenzi. Mtu mlipatana naye kwa barabara, all of a sudden umekuwa dead because love ni mbaya.
Yeah.
So tunajaribu kusaviana ndio we do the right thing.
Okay. Thank you, Lydia.
Welcome.
You're such a lovely story, a beautiful story. May you find true love.
Thank you so much.
May you be loved the right way.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen. And thank you so much for having me.
Karibu.
Nimeshukuru.
Karibu sana.
Aya.